Hujambo na karibu mtazamaji wa Global TV. Ni katika Celebrity Profile, kipindi ambacho kinakuletea historia ya maisha ya watu tofauti tofauti maarufu ama wale wanaopata umaarufu. Siku zote Waswahili husema ukistaajabu ya Musa hakika utayaona ya Firauni. Usemi huu ulianza kujidhihirisha mara baada ya Bwana Tito Machibya kuibuka na kujiita Nabii Tito mwaka 2008 mpaka mwaka 2009 maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam, huku akionekana akiwa ameshika mabango yanayochochea zinaa na huku mkononi akiwa ameshikilia chupa ya bia kama ishara ya kuhamasisha ulevi. Kabla ya kuendelea mbele zaidi, hebu turudi nyuma kidogo ili kujua chimbuko la Nabii Tito. Nabii Tito Machibya alizaliwa rasmi mwaka 1974 mkoani Tabora, huku kabila lake likijulikana kama Mnyamwezi. Akiwa miongoni mwa watoto wa Mzee Machibya ambaye alionekana kumpenda zaidi kutokana na uchangamfu wake. Hata hivyo, Mzee Machibya ambaye ni baba mzazi wa Nabii Tito kwa sasa ni marehemu na alifariki mwaka 2015 na kuzikwa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Baada ya Nabii Tito kukua, familia yake ilihamia Dar es Salaam. Hivyo nabii huyo alifanikiwa kupata elimu yake ya shule ya msingi hapa hapa Dar es Salaam. Kwa kuwa alionekana kuwa ni mchangamfu na mtukutu, hivyo hakuweza kuendelea na elimu za juu, kwani muda wote alionekana kupenda mafanikio kwa haraka. Hivyo ilipofika mwaka 1999 alihamia mkoani Arusha na kuanza rasmi maisha mapya mkoani humo. Akiwa mkoani Arusha, alianza kujifunza ujasiriamali mdogo ili aweze kujikimu kimaisha, na baadaye alifanikiwa kupata kazi kama kinyozi kwenye moja ya saluni zilizopo mtaa wa Majengo mkoani Arusha, na wakati huo alijulikana kama Papa Titi. Baadaye aliamua kuachana na kazi hiyo na kujikita kwenye biashara za bidhaa mbalimbali, na baadaye alifanikiwa kununua teksi mbili, kufungua duka kubwa la kuuza vioo na kujenga nyumba maeneo ya Mrombo mkoani Arusha. Baada ya hapo, hatimaye alifanikiwa kupata mchumba kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, ambaye baada ya muda mfupi alifunga naye ndoa kwenye kanisa la KKKT Elerai mtaa wa Majengo mkoani Arusha, na sherehe yake kufanyika kwenye ukumbi wa Elerai. Ilipofika mwaka 2007 aliachana na mke wake wa kwanza wa ndoa. Kisha alimfuata Bwana Francis Chokala ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu na pia alikuwa MC kwenye harusi ya Nabii Tito, na kumweleza kuwa ameamua kuuza mali zote alizozipata ili arudi Dar es Salaam akafungue kanisa. Ndipo Nabii Tito alianza kuibuka kuanzia mwaka 2008 mpaka 2009 jijini Dar es Salaam, huku akijitangaza kuwa yeye ni nabii aliyetumwa na Mungu. Licha ya kuwa muonekano wake ulishangaza wengi, kwani anavaa heleni masikioni mwake, hawezi kuhubiri bila kushikilia chupa ya pombe. Huduma yake ya kinabii kwa asilimia kubwa imeonekana kuchukiza watu wa madhehebu mengine, kwani amekuwa akionekana akichochea zinaa na uovu kwenye jamii. Kanisa lake linajulikana kama kanisa la walevi, ambapo kabla ya kusali ni lazima waumini wake wachange pesa kwa ajili ya kununulia pombe, huku akizidi kuzidisha hali ya sintofahamu kwenye jamii kwa kuhubiri kuwa baba mwenye familia kutembea na house girl sio dhambi, na kuungwa mkono na mama nabii ambaye ni mke wake wa pili, ambaye na yeye ameonekana kushangaza wengi, kwani kazi yake kwenye kanisa hilo ni kumsaidia mmewe Nabii Tito kumtongozea na kumtafutia wanawake wa kukutana nao kimwili. Mambo mengi yalizidi kuchafua hewa, kwani Nabii Tito ameonekana kuvuka mipaka kwa kusambaza video nyingi zikimuonyesha akiwa kanisani kwake akicheza mziki na kufanya vitendo visivyotazamika kwa watu, mpaka kupelekea taasisi mbalimbali za dini na watu tofauti kulaani kile anachokifanya na kupelekea serikali na jeshi la polisi kuingilia kati na kumtia mbaroni, ambapo mpaka sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Hata hivyo, kwa upande mwingine, Nabii Tito ameonekana ana tatizo la afya ya akili, huku wengi wakiachia mamlaka husika kufanya wajibu wao. Historia hii imeandaliwa nami Catherine Kahabi. Kuendelea kupata vipindi vizuri kama hivi, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu. Unaandika Global TV kisha una subscribe. Lakini kumbuka kwenye Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, na kuendelea kupata app ya kijanja itakayokuwezesha wewe kupata breaking news, habari za hapo kwa hapo, makala, vipindi vizuri, bila kusahau hadithi nzuri zinazotungwa na mtunzi mahiri Eric Shigongo. Unaingia kwenye simu yako kisha unaenda sehemu ya Play Store na App Store, kisha una download application yetu ya Global Publishers. Na hii ni kwa wale wote ambao mnatumia simu za iOS pamoja na simu za Android. Lakini mtazamaji, video zote za Global TV nazo utazipata kwenye YouTube channel yetu kupitia app yetu hii ya Global Publishers. Mimi ni Catherine Kahabi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo.